Anasema lakini watu hawa ni watu waliofanyeje? Wameibiwa, wamechukuliwa bila wao kujijua, wamekamatwa wao bila wao kujijua, si ndio? Lakini mbili, wametekwa, wamechukuliwa kwa nguvu. Kwa kweli hata wao wanajua hichi kitu ni kibaya, sema amina. Hata wao wanajua zinaa ni mbaya, lakini hawawezi kuacha maana ni mateka. They are obeying the principles and the command of their master. Ukiwa wewe ni mateka wa kiroho, hakuna kitu cha mwili wa damu na nyama utakachokifanya kitakachofanikiwa. Mungu akitaka kukusaidia atakutoa kwanza kwenye huo mateka wa kiroho. Ninaposema kutekwa namaanisha ni kweli na wewe unaomba, lakini anakuja na majeshi, anakungoja ukishajisahau, anakuteka na kuweka chini ya ulinzi. So mwanadamu anaweza kutekwa, kuchukuliwa kwa nguvu. Tunao waombaji wengi ambao ni mateka wa kiroho, wachungaji wengi ambao ni mateka wa kiroho. Ukitekwa unaamrishwa kufanya, unaamrishwa kuwa mwizi, unaamrishwa kuwa mlevi, unaamrishwa kuwa tapeli, unaamrishwa kuchelewa ibada, unaamrishwa kuacha kanisa, unaamrishwa toka ndani kwa sababu wewe ni nani? Mateka. Unaamrishwa zinaa, unaamrishwa masturbation kwa sababu wewe ni nani? Mateka. Hakuna mateka aliye huru. Mateka wote wanaitika hoda ya Bwana wao. Nataka nikwambie katika jina la Yesu, in the name of our Lord Jesus Christ, you will be free in Jesus name. Utakuwa hai katika jina la Yesu. Nisikilize, ni muhimu sana kujua namna ya kujitiisha chini ya ubwana wa Yesu Kristo. Watu wengi mmempokea Yesu, lakini kwa sababu hamjamfanya Bwana. That's why Satan has access. How can a man submit himself to the lordship of Jesus Christ? It's through obedience. Utii kwa Yesu ndio tafsiri ya kujiweka chini ya ubwana wa Yesu. If you fail to submit yourself through obedience, oh, he is not your Lord. He might be your savior, but not your Lord. You can accept Jesus Christ as your savior and you fail to accept him as your Lord. What will make Jesus Christ your Lord? Bwana. Neno Bwana maana yake ni nini? Ni mkuu wa, ni kiongozi wa. Lordship. If he is a Lord, we are servant. And if we are servant, we are obedient to our Lord. Kama ni Bwana, sisi ni watumwa. Sema amen. Na kama sisi ni watumwa, ni watii kwa Bwana wetu. Mara nyingi shetani anaweza akapata nafasi ya kuwateka watu wengi ndani ya makanisa, kwa sababu watu wengi ndani ya makanisa hawajafika kiwango cha kumfanya Kristo Bwana wao. Na ni kwa namna gani? Ni kwa sababu ya kutokukubali kuwa mtii kwao. Wanakubali amewaokoa, sema amen. Wanakubali anawapenda, wanakubali ni kiongozi wao, lakini hawajakubali kuwa Bwana wao, kwa kukubali kutii mamlaka yake, kutii maelekezo yake. Na Ukristo una nguzo kuu mbili, kuu mno, mbili. Hizi nguzo kuu mbili ndio zitakusababisha ukasimama ukajitambulisha kama Mkristo. Namba moja ni upendo, love. It is a pillar for Christianity. Na nguzo ya pili kuu, it is obedience. Tulipokosa utii, upendo ulituokoa. Tukishapenda tunatii. You see that? Mtu akinipenda atazishika amri zangu. So obedience, it is a proof of love. Sasa inawezekanaje mtu ambaye yuko ndani ya kanisa ameokoka akatekwa, akawa chini ya bwana mwingine, akawa chini ya mamlaka nyingine? Remember, always Satan takes advantage of our disobedience. If you see Satan attack you, unamwona shetani ana nguvu ya kukuleta kushoto na kulia, ni kwa sababu kuna mahali amekuona hauna utii. Your disobedience, it is a gate for Satan to destroy you. Na ndio maana kabla ya kumpingaga shetani tunamtii Mungu kwanza.